Kardinali Konrad, mwenyekiti wa huduma ya kipapa katika safari yake ya nne nchini Ukraini, ameelezea kuwa hakuna maneno ya kusema na wala kufafanua kwa maana ya siku ambayo ilikuwa ngumu sana na ambayo ilimwacha moyo wake kuwa mzito, na ni sala tu ambayo inaweza kulainisha moyo huo. Akiwa Kharkiv, mahali alipofika usiku, asubuhi yake aliweza kuwa na askofu wa jimbo la Kharkiv-Zaporizhia huko Izyum, eneo ambalo limeachwa hivi karibuni na Warusi na mahali ambapo wamekuta miili ya watu karibia 500 imefunikwa kwenye shimo la halaiki. Amesimulia kwamba waliweza kuadhimisha na kuwaona wanaume vijana, hasa polisi, wazima moto na wanajeshi wakiwa na mavazi meupe wanachimba na kutoa ndani ya kaburi la halaiki miili ya maskini wa Ukraini waliouawa bila huruma, wengine labda miezi 3 hadi 4 iliyopita na wengine hivi karibuni. Hapo hapa ni kubaki na mshangao tu wa kuogofya. Ninajua kuna vita na vita havina huruma, kuna hata vifo. Kwa hakika kuna wingi namna hii katika eneo. Ni jambo gumu la kusimulia, kuondoa miili kwa ukimya, kwa ushiriki wa hisia kali na kugusa. Kardinali aliangalia na kuona wale walioitwa kwa kazi chungu ya huruma ya kila mtu na kusema kwamba kuna jambo moja ambalo lilinigusa sana. Vijana hawa wa Ukraini walikuwa wakitoa miili hiyo kwa namna nadhifu ya kimya kimya kabisa. Ilionekana kama wanaadhimisha na hakuna aliyezungumza, lakini kulikuwa na polisi wengi na askari karibia watu wasiopungua 200, wote kwa ukimya, kwa heshima ya ajabu, kwa fumbo la kifo. Kulikuwa na mengi ya kujifunza kutoka kwa vijana hawa. Ilikuwa ni wakati wa kugusa moyo sana kuona jinsi miili hiyo ilivyobebwa. Ilionekana kuwa walikuwa wakifanya hivyo kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya wazazi wao, watoto wao na ndugu zao. Askofu na mimi tulitembea kati yao. Niliongoza rozari ya huruma bila kusita na tulibaki hapo kwa masaa 3. Sikuweza kufanya kitu kingine chochote zaidi ya kusali. Ilikuwa kama maadhimisho ya huruma, ishara ya bure kabisa ya kutoa. Hii ndiyo imebaki kwangu, na sasa ninarudi Kharkiv. Niko kwenye kanisa na ninafikiria juu ya vijana hao. Maneno ya maandiko matakatifu yalikuja akilini kwamba uovu lazima ushindwe na wema kila wakati ushinde. Uhakika ambao kweli upo kwenye majeraha ya vita hivi, alisema kardinali. Ikumbukwe siku 3 zilizopita kardinali huyo wa Poland alilengwa risasi, lakini hawakudhurika wakati wakipeleka msaada Zaporizhzhia pamoja na maaskofu wengine wawili, mmoja Mkatoliki na mmoja wa Kiprotestanti, na wakifuatana na wanajeshi wa Ukraini.